Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imepokea meli tano zenye vifaa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa geti jipya kwa ajili ya kushusha magari na upanuzi wa kina cha bandari ya Dar es Salaam, Dar es Salaam Maritime Gateway Project, unaotarajiwa kuanza rasmi Novemba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 27, meneja wa bandari Fred Liundi amesema baadhi ya vifaa vinavyotumika katika mradi huo unaogharimu shilingi 336 bilioni vimeanza kuwasili eneo la bandari.
Ambayo itatumika katika kuendeleza na kufanya ujenzi huo. Mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya kufanya uendelezaji wa mradi huo. Tumepokea matishari, dredgers na meli ambazo zitafanya shughuli hiyo. Kimsingi tumepokea takriban vifaa vikubwa vitano ambavyo vipo katika bandari yetu, vimewasili jana. Tunatarajia pia kupokea vifaa vya mwisho ambavyo na vyenyewe vya idadi hiyo hiyo vitano, ikiwa ni meli zinazohusika katika uchimbaji pamoja na vifaa vingine vikiwepo piles. Kwa hiyo tumewaita ili muweze kujionea na muweze kujua sasa miradi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu inaendelea na itasaidia sana uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyojua ni kwamba kwa miradi hii bandari sasa itakuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia mzigo mkubwa zaidi kupitia meli kubwa zaidi. Kwa wastani tu niseme uwezo wa bandari yetu kwa sasa kwa meli kubwa kabisa tunaweza kupokea ni zile zenye urefu wa mita takribani 240 mpaka 50. Lakini kwa uendelezaji huu bandari yetu itakuwa na uwezo wa kupokea mita zenye urefu wa mita mpaka 320. Hii ina maana kwamba mzigo mkubwa zaidi utaweza kuja kwa wakati mmoja. Mathalan, nitawaambia ni kwamba kwa meli ya urefu huo huwa inaweza ikabeba makasha kati ya 2500 mpaka 400. Lakini baada ya ujenzi huu meli zitazokuwa zinaingia zitakuwa na uwezo wa kubeba makasha kati ya 6,000 mpaka 8,000.
Kwa upande wake, msimamizi wa mradi wa kampuni ya Czech Anastasia Saledi amesema tayari usanifu wa geti la magari umekamilika. Sasa kampuni inamalizia kuleta vifaa vya eneo la kandarasi ili kuanza ujenzi mara moja. Mradi huo unatekelezwa na kampuni ya China Heba Engineering Company Czech. Mkataba wake ulisainiwa Juni mwaka huu na unatarajiwa kuisha baada ya miezi 36, lakini serikali iliomba muda huo upunguzwe ambao sasa wamekubaliana miezi 30.